Yanga Kimara, Godfrey Majani, vipi mtaalamu?
Mwanangu sana.
Naona ubaridi kidogo.
Hatari.
Unapoza koo. Ubaridi fulani mwepesi, au si?
Ndugu yangu, kwa shughuli za hapa za KM.
Beli popi
Yaani kama hujatumia vitu kama hivi, unaweza ukaondoka hapo umekauka. Kwa hiyo kidogo nalainisha koo na mambo mengine.
Hii nini?
Hii GSM Cola babu.
Ndo napenda sana.
Wewe uone wenyewe wamekuandikia collaborated soft drink, soft drink ambayo inakufanya yani hapa kidogo mambo yanakuwa sawa. Yaani unajua mate mate hapa jua kali na unaona kila mtu lazima akate kidogo.
Ukishapiga vigumu unapiga soft.
Hivi vitu vizuri. Hivi vitu.
Umempa cheers.
Ya mwanangu. Unakula popo orange.
Bwana, mimi swali langu, mimi ni mjumbe. Mimi mjumbe nimetumwa.
Aha.
Kichwa kipi? Mnapiga kichwani tu. Kichwa kipi?
Naomba nijibu mimi.
Ngoja.
Subiri, subiri.
Ngoja.
Mnagombania kujibu. Kichwa kipi?
Niachie.
Tulichokipiga mara
Niachie.
Kichwa kipi?
Yeah.
Mnapiga kichwani tu.
Yes. Ujue binadamu mwenye fikira nyingi anatakiwa awaze jambo la kwanza.
anaomba kusahau.
Kabla hujafikia sehemu ya kupigwa, ujue hiyo silaha iliyotangazwa ni silaha ya aina gani.
Ndio. Kabisa.
Sisi tumetangaza silaha ya nyundo.
Tukikuua
Nyundo. Nyundo nazo ziko nyingi. Umejua ni nyundo ya aina gani?
shushia
Kwanza kabla hajajibiwa
Nyundo mnapiga kichwani tu.
ajiulize nyundo ya aina gani?
Si ndio mnatumia
mnyundo.
Kwa mfano mimi hapa sasa hivi sijashika nyundo ile, lakini nyundo ninayo mwilini.
nyundo?
Na natumia nyundo hiyo.
Kwa hiyo nyundo unapiga kwenye kichwa.
Umenielewa eh?
Nyundo ile
Ehe.
Mbao, si mlisema nyundo mnapiga kwenye kichwa kenye kipara.
Yaani kama sisi tumekwambia tutakupiga kwenye vipara.
Watu wenye vipara wajiandae.
Goli amejibu hivyo.
Sema watu wenye vipara wajiandae.
Kabla muda huo uuliza huo mnyundo wa aina gani?
Watu wenye vipara wajiandae.
Subiri nikwambie kitu. Kuna mtu sasa amepigwa mara 5 mfululizo?
Ndio.
Muulize hiyo mara 5 kipigo hicho ilikuwa nyundo ya aina gani?
Hapa sasa tunapiga kwenye vipara.
Nyundo aliyopigwa mara 5 ndo inakuja mara 6. Na huwa mara 6 bonge mnyundo. Bonge mnyundo.
Sehemu gani? Yaani maana sababu mmesema kichwani tu.
Nisikilize. Na hata kwenye mwili wa mwanadamu vipara viko nyingi.
Hiyo nyingine, mara nyingine si mlipiga mpaka kwenye tumbo mmesema?
Vipara vipo vingi.
Pale viko vingi tushaelewa.
Wewe hapo una kipara viwili. Wewe una vipara viwili hapo. Au ni vitaje? Subiri.
Hapana.
Wewe nisikilize.
Subiri. Kila binadamu wewe una vipara uongo? Viwili tena.
Ndio wenyewe wanataka wajue.
Hata huyu ana vipara.
Yeah, wewe una vipara. Sasa hivyo vipara viwili ndo tunaenda kupiga hapo. So nataka tujibu kwenye hivyo vipara viwili.
Unachagua mwenyewe
Wewe jitafakari, mwambie alosema hivyo akajifikiria mimi nina kipara.
Ahmed Ally
Wewe usituambie sisi nani kakwambia.
Kamwambie wale wanapiga
Wewe kamwambia alokuambia.
kaniambia mimi mjumbe kanituma niwaulize.
Na nyundo ambao anaitumia.
mwambie nyundo anatumia ni tofauti na nyundo aloizoea na wanapiga kwenye vipara viwili ambavyo yeye anavyo.
Anaijua.
Na akitaka ione hiyo nyundo zaidi tarehe 12 Mwananchi Day.
Mwambie bwana, atume hata wajumbe. Unajua sio lazima aje yeye.
Waje.
Atume hata baadhi ya wajumbe waje Benjamin Mkapa tarehe 12 kwenye kilele cha wiki ya mwananchi. Aje ni nyundo ya aina gani tunaitumia kugongea watu. Maana sisi tumesema tunagonga kwenye kichwani tu. Ni nyundo ya aina gani tunayoitumia kuwagonga watu kichwani? Na kichwa cha aina gani? Si hatujui. Kila mtu ana kichwa chake. Wengine wanafanya maamuzi kutumia miguu, wengine wanatumia maamuzi kutumia akili, wengine wanatumia maamuzi kutumia kifua, wengine wanatumia kila mtu ana eneo lake. Na wengine bwana wanasikiaga maumivu maeneo ya nyuma huko tunafanyia maamuzi. Si umenielewa?
Nimekuelewa.
Kwa mfano, ngoja nikwambie.
Yaani hapo Godo
Umeona makolo alivyo? Mfano kawachukua na jezi yao. Hapa nyuma hapa. Hapa wameweka bango hapa. Lina mkono. Si umenielewa? Sisi tunaweza tukaamua lungu letu tukaenda kuchapata pale. Fresh tu kwenye matangazo yao pale, tukaenda tukapiga lungu mba. Sisi hao. Hiyo ni jeuri yetu sisi, lakini silaha gani ya nyundo ambayo tunaitumia? Hiyo ni juu yetu shekhe. Dede, Yanga tuna mengi sana. Tuna mengi ya kukueleza. Lakini tunatumia
Hilo tuishie hapo, mjadala tumeufunga hapo. Tumzungumzie Mohamed Doumbia AI.
AI.
Manake kipimo cha kiungo washambuliaji wote waliokuja walikuwa wanaanzia ubora wao kwenye Kipimo cha Clatous Chota Chama, Mwamba wa Lusaka.
Lazima malize.
Wewe umebahatika kumuona mazoezini, wewe umebahatika kumuona na Rayon Sports kule Rwanda na mechi kadhaa za indoor ulibahatika kumuona. Hebu tuambie, AI Mohamed Doumbia anafika kwenye ile quality ya Chama au ni top juu ya Chama?
Kaka, yani swali lako zuri sana, lakini Saya Dede, umeona Watanzania na wapenzi wa Young Africans kwa ujumla, ile Yanga Day ya mwaka jana ile ambayo ilijaza Benjamin Mkapa na Shamba la Bibi, uwanja wa Uhuru. Yanga Day ile ya mwaka jana. Ile Yanga Day ya mwaka jana ilichangiwa na ujio wa Clatous Chota Chama, Mwamba wa Lusaka. Ilichangiwa na ujio wa Prince Mpumelelo Dube kutoka Azam FC. Sio, umeelewa? Ilichangiwa na baadhi ya wachezaji kina Duke Oga Buya na wengineo. Lakini nakwambia ndugu yangu, Duke Oga Abuya mlimuona akiwa Singida, na maana mlimuona NBC Premier League. Prince Mpumelelo Dube watu walimuona akiwa Azam FC, ndo akaja Yanga, watu wakajaa, lakini wanamjua. Clatous Chota Chama watu walimuona akiwa Ukoloni, watu wakiwa wanamjua, lakini uwanja ulijaa Benjamin Mkapa, uwanja ulijaa Shamba la Bibi. Safari hii hakuna Mtanzania yoyote anayemjua Musa Bala Conte, hakuna. Kwamba ulimuona wapi? 90% si watu tunaangalia ligi yetu, hatuangaliza watu, na hata mechi za Champions League za shirikisho tunaangalia za kwetu, hatuangaliza wengine. Hiyo ndio asili ya Wabongo. Hata chani hapa si umeona? Hiyo ndio asili ya Wabongo, wanaangalia mechi zinazowahusu, zisizowahusu hawatizami. Yule Mohamed Doumbia hakuna Mtanzania yoyote aliyemuona katika 100% kuna 99.99% wa Watanzania hawajamuona Mohamed Doumbia. Ni pointi moja tu ambao ni staff wa Yanga na baadhi ya mashabiki ambao kidogo walienda Kigali wakamuona.
Amefika uwezo wa Chama, umezunguka sana
Na maliza nafika huko. Wala wewe tulia.
Unachelewa sana kutupa utamu.
Nitakupa kitu kizito, wewe tulia. Ukimwacha Mohamed Doumbia kuna
Ecua.
Ecua, Celestine Ecua, kuna Andre Boyeli, hao wote hakuna Mtanzania ambaye amemuona. Yanga Day ya mwaka huu kila Mtanzania na kila mwana Yanga anatamani kwenda kuona kitu ambacho mchezaji anacho. Sasa nakupa mimi.
Nipe.
Nakupa cha Mohamed Doumbia AI. Wewe umeuliza anafika uwezo wa Chama?
Maana hicho ndo kipimo, hicho ndo kiwango.
Nakupa sifa za Chama. Nakupa sifa za Chama kwenye ubora wake. Clatous Chota Chama anaamua mechi kwenye ubora wake. Mwamba wa Lusaka anasifika kwa utulivu ndani ya boksi. Akiwa ndani ya boksi anasifika kwa utulivu. Clatous Chota Chama anasifika kwa pasi zake zenye macho. Zile asisti zenye macho. Akiwa na mastreka hata wa kawaida. Mohamed Doumbia sifa hizo anazo mara mbili yake. Kwa sababu Mohamed Doumbia, ili umpate Mohamed Doumbia inabidi umchukue Chama, umtie kwenye blender, ukamchukue na Stefano Aziz Ki Magician.
Eh?
Stoppable.
What?
What? What? What?
Magician Aziz Ki?
Nisikilize tena.
Mwamba wa Lusaka.
Ili umpate Mohamed Doumbia AI, umchukue Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, tia kwenye blender, kamkamate Stefano Aziz Ki Magician, tia kwenye blender. Nini sifa ya Azizi? Sifa ya Azizi anayosifika nayo, tachi za haraka haraka, yani ukimpa mali jinsi anavyoachia kwa haraka, akili kubwa. Sifa ya Aziz Ki, penetration pass ya kuvunja ukuta.
Mawe. Kuna yale
Sifa ya Azizi kupiga mikuki na shoot, yani free kick zenye hatari.
Paulo. Kona.
Sifa za Aziz Ki hizo. Sifa ya Aziz Ki ni kufunga magoli ambayo wewe utarajii. Shekhe, hizo za Azizi na zile za Chama nilizokupa, Mohamed Doumbia anazo zote. Yani kajumlisha Azizi, kajumlisha na Chama, kaweka kwake.
Ndio Mohamed Doumbia.
Sasa atakabika kwa sababu
Sasa kama unatafuta level ya Chama, huyu anavuka level za Chama.
Sasa atakabika huyo AI Mohamed Doumbia, kwa sababu ukiangalia Chama mabeki wengi walikuwa wanalamba sana nyasi, mtu hatari sana. Sio ndani mpaka barani Afrika. Azizi hivyo hivyo. Wewe unasema unawasaga kwenye blender, ndo anapatikana Mohamed Doumbia AI. Atakabika?
Mohamed Doumbia ni mashine kaka. Ni mashine kweli kweli. One of the best player ambaye amewahi kuja kwenye ligi yetu. Yule mchezaji shekhe kacheza ligi ya Ulaya. Kacheza Cheki, ligi ya Cheki. Unaijua ligi ya Cheki? Yaani yule ni material ya Nisikilize shekhe.
Watu wamekuja mpaka hapa, wamecheza mpaka Ufaransa lakini.
Ile quality haijawahi kucheza Tanzania shekhe. Ana dribble na mguu wa kushoto, anapiga na mguu wa kulia. Wewe utamuona wapi mchezaji wa aina hiyo?
Pacome?
Yaani Pacome anaondoka na kudanganya tu. Anaondoka huku. Ondoka huku anachimba. Mohamed Doumbia ana dribble na mguu wa kushoto, anapiga na mguu wa kulia. Wakati wewe unawaza bado ana dribble, mwenzio anatandika.
Hivyo si hata Kibu anapigaga hivyo?
Unataka nisusie interview?
Ah, basi Basi usiondoke.
Unataka nisusie interview? Unataka kufananisha mchezaji na takataka?
Ah, Kibu wewe nimezungumzia ile kudribble na mguu wa kushoto afu unapiga na kulia.
Au unataka kufananisha mchezaji na takataka Isa Dede? Ule ni uchafu, usitaje au watu wengine hawana uwezo huo, usinikwaze.
Kwa hiyo nimekukwaza.
Yaani hata nipunguze kero. Yaani unanikwaza. Unanitajia nani?
Eh?
Makwazo mengine bwana. Mohamed Doumbia. Yaani ukinywa maji taja.
Eh?
Ukinywa juisi taja. Yaani ukinywa tu wewe sema Mohamed Doumbia.
Ukiwa na sexy.
Mohamed Doumbia.
Ukiwa na sex.
Mohamed Doumbia. Kila na jambo unalolifanya.
Shemeji si atachanganyikiwa tena.
Shekhe, huyo mtu hatari ulimwenguni kwenye swala la futiboli. Anapiga pasi zenye macho, anapiga mashuti makali, akili yake ni kubwa. Wakati wewe unawaza pasi anapiga kulia, mwenzio anafikia kushoto. Huyo mtu hatari.
Wewe ulivyomtaja hapa kama ana mapungufu, ana spidi.
Shekhe akiamua kwenda anakwenda, akiamua kustop anastop. Huyo ndo Mohamed Doumbia.
La pichi la Kaspada vitu vitu anavyo. Zile burudani mara kaganisha mpira hapa.
Ukitaka vidali, ukitaka vitobo, ukitaka penetration, ukitaka mashuti makali, vyote atakupa, vyote atakupa, vyote atakupa. Huyo ndo Mohamed Doumbia. Tuachane na hizo habari. Yaani kikubwa ni kwamba kama mnataka kushuhudia tarehe 12 mwezi wa 9 ni kilele cha wiki ya mwananchi. Njoeni Benjamin Mkapa mshuhudie ninachowaeleza.
Ndio. Godi unaitwa bwana ukachukua pale GSM Cola zile pale.
Naenda kuongeza hizi hizi leo naongeza.
Box lile wamekwambia uondoke.